Asubuhi ya leo ninao ujumbe unaozungumzia kuhusu kumtumaini Mungu. Kumtumaini Mungu. Bila kumtumaini Mungu tutachelewa sana, lakini tukimtumaini Mungu tutaona mafanikio ya haraka. Kwanza tutafanikiwa kiroho, la pili tutafanikiwa kiuchumi, la tatu tutafanikiwa kimwili, tutakuwa na afya nzuri ikiwa tutamtumaini Mungu aliye hai. Tunaweza tukawa hapa tumeomba wiki nzima, tumeomba, tumemlilia Mungu, lakini hatukuendelea kumtumaini Mungu, itakuwa kazi bure. Lakini kama tumekuwepo wiki nzima, tumejitoa kwa Mungu, tukaendelea kumtumaini Mungu, basi kutakuwa na mafanikio, kutakuwa na mafanikio katika maisha yetu na katika shughuli zetu za kila siku. Katika mwaka huu, huu ni mwaka mwingine ambao tumeanza, uwe mwaka wetu wa kumtumaini Mungu. Na tutakapomtumaini Mungu hatutapungukiwa. Tukimtumaini Mungu tutatamani kuwa karibu naye kila wakati. Maana hatuwezi kusema tunamtumaini Mungu lakini tukawa tuko mbali na Mungu. Tunakuja ibada za Jumapili tu. Na ukija ibadani unaona kama unacheleweshwa. Tukimtumaini Mungu tutamkaribia. Mimi najua kitu ambacho mtu anakitumainia anakuwa na karibu nacho mara kwa mara, kwa sababu ni tumaini lake. Kitu ambacho mtu anatumainia hawezi kuwa nacho mbali. Wanafunzi wanasoma wakitumaini siku moja watafika mahali wakapata ujuzi wao katika masomo yao. Kwa hiyo hawawi mbali na masomo, wanakuwa karibu na masomo. Hawaondoki darasani wakakaa kule nje wakajisahau, wanakuwa karibu na masomo. Na hawa ndio wanafunzi wanaofaulu na baadaye wakapata ujuzi wao na wakapata ujuzi bora. Lakini tunapokuwa mbali, tunatengeneza mlango wa shetani. Tunatengeneza mlango wa shetani kushambulia maisha yetu. Lakini tunapokuwa karibu na Mungu, kwa kuwa tunamtumaini Mungu, tunamkaribia, tunakuwa karibu naye. Vikiwepo vipindi hapa kanisani, tunakuwepo kwenye vipindi, tunapatikana kwenye vipindi. Huku ndiko kuonyesha kwamba kweli tunamtumaini Mungu. Na nataka nikwambie, huu ni mwaka mwingine Mungu alioanza, na huu mwaka Mungu aliotupa ili tuanze kuwepo katika mwaka huu, uwe mwaka wetu wa kumtumaini Mungu na wa kupandisha viwango vyetu vya kumtumaini Mungu. Maana hakuna aliyemtumaini Mungu akapata hasara. Kila aliyemtumaini Mungu alipata faida. Kila aliyemtumaini Mungu akamtegemea Mungu na kuona kwamba Mungu ndiye tumaini langu, Mungu ndiye tegemeo langu, hakupata hasara bali alipata faida. Lakini wale ambao wameweka tumaini kidogo na baadaye wakapoteza tumaini, wakaamsha tumaini, baadaye wakapoteza tumaini, najua ya kwamba Mungu anapenda kufanya kazi na wale wanaomtumaini kwa mioyo yao yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tutaangalia katika Biblia kwamba tunapomtumaini Mungu tunapata faida gani, lakini tusipomtumaini Mungu kuna hasara pia. Kutokumtumaini Mungu ni kutengeneza hasara, na kutokumtumaini Mungu ni kutengeneza ufukara. Ufukara. Na ndicho kitu kinahangaisha watu wengi.
Amini muujiza wa Yesu peke yake ndio muujiza unaoweza kubadilisha maisha yako. Muujiza wa Yesu peke yake unaweza kubadilisha maisha yako. Muujiza wa Yesu ulibadilisha maisha ya mama aliyetokwa na damu miaka 12. Yule mama alipogusa pindo la Yesu, maandiko yanasema damu ikakoma tangu saa ile. Kinachosumbua watu wasifikie viwango, kinachosumbua watu wasifikie viwango vikubwa vya kumtumaini Mungu ni mahangaiko. Watu hawana imani, imani za watu zimeshuka. Watu hawana imani na Mungu, watu hawana tumaini na Mungu, watu wanaishi maisha ya mashaka. Ndio sababu hawafikii mafanikio, wamekuwa watu wa kawaida tu. Watu wamekimbia mwaka mzima, wamebaki wale wale. Nataka nikwambie siku ya leo, ninalo neno la faraja. Yesu Kristo anatosha kubadilisha maisha yako. Mwamini na kumtegemea yeye, atabadilisha maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu tu. Kwa tukimtumaini na kumtegemea, maisha yetu yatabadilika, hatutabaki kama tulivyokuwa hapo mwanzo. Lazima tubadilike. Mwambie jirani yako, huu ni mwaka wangu wa kubadilika. Mgeukie, mwambie ni mwaka wangu wa kubadilika. Mgeukie, mwambie ni mwaka wangu wa kumtumaini Mungu. Mwambie ni mwaka wangu wa kumtegemea Mungu. Mungu akubariki. Haleluya. Unajua wapendwa, kumtumaini Mungu ni kutengeneza mlango wa baraka. Tunapomtumaini Mungu tunatengeneza mlango wa baraka. Tunatengeneza mlango wa kutuondolea hofu, tunatengeneza mlango wa kutuondolea mashaka, tunatengeneza mlango wa kutupa amani, tunatengeneza mlango wa kutupa furaha, tunatengeneza mlango wa kutupa nguvu za kuendelea, tunatengeneza mlango wa amani katika maisha yetu ya familia na jamii tunaishi nayo. Kumtumaini Mungu inatosha kila kitu. Lakini kutokumtumaini Mungu ni kutengeneza uharibifu, ni kumfungulia shetani mlango. Muze jirani yako, hebu mgeukie, mgeukie, mwangalie. Hata kama hamuongeaji leo muongee. Muulize, hivi kwa nini hutaki kumtumaini Mungu? Anakuambiaje? Alafu sijasikia. Hebu muulize, hivi ni kitu gani kinakusumbua usimtumaini Mungu? Muulize kwa sauti ya chini, hivi kitu gani kinakusumbua usimtumaini Mungu? Anasemaje? Wapendwa, Mungu ni kila kitu juu ya maisha yetu. Peke yetu hatuwezi. Tunapomtumaini Mungu tunashinda majaribu, tunashinda vita, tunashinda uharibifu kwa kumtumaini tu Mungu. Hakuna kitu cha ziada tunachofanya zaidi tu ya kumtumaini Mungu. Hatuhitaji kubeba mzigo ili tushinde vita, ili tushinde majaribu, ili tuone amani na furaha katika maisha yetu. Ni kitendo cha kuinua tumaini basi. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutasoma katika kitabu cha Yeremia. Tutasoma katika kitabu cha Yeremia mlango wa 17. Na tutaanzia mstari wa 5. Naomba mtu mmoja apewe maiki aweze kusoma.
Yeremia 17 mstari wa 5.
Yeremia 17 mstari wa 5.
Yatakapotokea mema,
Mema yatakapotokea hawezi kuyaona,
bali atakaa jangwani palipo ukame,
bali atakaa jangwani palipo ukame,
katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuto kumtumaini Mungu ni kutengeneza ufukara, hali ya kuishiwa na kutengeneza laana. Kuto kumtumaini Mungu, ukaanza kutumainia wanadamu, ukaanza kukimbia na hawa wahubiri wa kisasa, sijui, lakini kuna wengine wanasema kweli, mimi nisije nikahukumu hapo, lakini kuna namna wameingia wahubiri wa kisasa ambao wamedanganya watu, wanachukua vitu vyenu, wamebaki wale wale. Kwa hiyo kumtumainia Mungu, tumepewa onyo kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye nani? Mwanadamu. Na kumfanya nini? Kumfanya mwanadamu kuwa kinga yako ni kutengeneza nini? Mbona hatuongei? Ni kutengeneza nini? Mbona hasisikii? Ni kutengeneza nini? Ufukara. Kumtumaini mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yako, na moyoni mwako umemwacha Mungu, ni kutengeneza ufukara. Biblia inasema naye atakuwa kama fukara nyikani, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Inawezekana ndio sababu kuna mwanadamu umemtumainia mpaka yaani kuja kanisani sasa ni Jumapili tu. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa huko hapa kanisani lakini bado unahangaika. Tunakukuta na vipochi barabarani Jumatatu, wanaita vipima joto. Unaenda mahali kuna mhubiri mmoja mkubwa. Bwana atusaidie. Huyo sio tumaini lako, huyo ni mhubiri tu, lakini tumaini lako mwaka huu, tumaini lako awe Yesu aliye hai. Mwaka huu tumaini lako awe Yesu aliye hai. Na kama Yesu ni tumaini lako, basi jitahidi kumkaribia. Anasema nikaribieni na mimi nitawakaribieni ninyi. Nikaribieni na mimi nitafanyaje? Nitawakaribia. Tumekuwa na maombi hapa wiki nzima, lakini kama hatutamtumaini Mungu, kama tutaendelea kutumainia wanadamu, bado ni hasara. Yale maombi ya wiki nzima yatakuwa hasara. Lakini ili yale maombi ya wiki nzima yawe maombi ya baraka, yawe maombi ya mafanikio, yawe maombi ambayo yatabadilisha maisha yetu, ni lazima tuinue tumaini letu kwa Bwana. Tuendelee kumtumaini Mungu na kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtu aliyemtumaini Mungu hakubaki kuwa fukara. Mtu aliyemtumaini Mungu maisha yake yalibadilika. Yesu aliwaondoa watu katika umaskini. Kumtumaini Mungu ni kuondoka katika umaskini. Kumtumaini Mungu ni kuondoka katika mashaka. Kumtumaini Mungu ni kuondoka katika hofu. Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari wa 8.
Mstari wa 8, maana atakuwa kama mti.
Anzia hapo juu. Unapomtumaini Mungu unampa nafasi ya kukuhudumia. Maana Mungu akiangalia anajua kuna mtu wangu pale anahitaji msaada, anahitaji kuhudumiwa, ngoja nimhudumie. Lakini atakapoangalia akaona unahangaika na wanadamu, unauliza huku, unauliza.
Kukuletea msaada kila mmoja wetu, lakini anaangalia utayari. Bwana asifiwe, haleluya. Kwa hiyo wapendwa, ni wakati wetu wa kuongeza tumaini.